Alikuwa hana neema. Mungu atusaidie sana.
Iandikwe. Amen.
Yeye alikuwa hana neema. Ndio sasa ila na lengo ya Mungu haikuwa kukondane yule, ndio alikuwa anaweza kumkondane. Na akasema haiko ndio lengo yangu hii. Kwa hiyo tusaidie sana. Kifupi, Yesu salikia kufa sasa. Siku ya kwanza naingia kumsalaba wake. Iliandikwa, ndio kwenye tutasomeka Mungu asaidie, kuna revelation kadogo kiweza kufunua pale. Siku ya kwanza Yesu aliingia kumsalaba. Aseme ilikuwa muda wa masaa za jioni saa 9 hivi, si vile? Giza ikakuwa wapi? Dunia. Ujiimagine, nisipendi kufunulia ile joa mimi nakuachia mkongojewa. Ninakuachia kwanza pale. Giza ikafanya nini? Ikaingia juu ya nchi. Kumbe giza kuingia kwa nchi ni Yesu kufanya kwamba ya kwanza anasema yote kwanza nimemaliza ya hapa duniani, inabidi niende wapi? Kule chini nitafute sasa wale vile walifungwa kule niwagomboe.
Uzima.
Juu ya nini mapepo wanaamini ya kwamba Mungu ni mmoja? Sasa fika toka huyo. Nguvu za mingi, kasi ya mingi sana. Shetani asikia kwenye alikuwa ni kiti akatingizika, watu yake wote wakatingizika, kusema kinini kinakuya?
Ndio.
Kinini kinakuya?
Ndio.
Hawakomprendre yeriko. Yeye anakuya un deux trois. Wewe shetani uko. Nani mwenye adabu hii? Akawaza ni mtu wake mmoja mwenye msaliti. Kumbe mwenye ni kweli bwana mkubwa shefu yeye peke.
Amen.
Anafika tu pale kumngoosha wache.
Amen. Amen.
Shetani utaniua. Utaniua. Wewe Jino anagonga kachini pa. Na bado haitoshe. Wewe shetani ngumi pa ya kumeno meno kaanguka yote. Sasa wewe mwanzo wa mzee niambie nini tunakupa mimi na wewe. Ya kwanza funguo utakatifu wangu. Njoo wale mzee.
Amen.
Ya pili paje funguo za kuzimu na dezi.
Amen.
Njoo vile mzee.
Amen.
Ale hapa mimi na wewe. Keti. Keba leo.
Ndio.
Sasa Yesu yeye anajua misio yake kwa nafanya afanye nini ayakomplie. Si ndio? Shetani. Meno hana tena. Jambo hilo mbuhi. Sisi balitaka shetani kama ni shetani si ni sima mwenye kukurume halo maki. Meno yashaongoka.
Ndio.
Bwana saidia sana.
Amen.
Meno yake ni nini?
Ishaka anguka.
Ishatoka jungumi alipata iliongoka nini? Meno.
Amen. Amen.
Hana nguruwe. Unazidi nikwambie?
Kumbe
Kile kinauaka mtu haiko sumu, lakini mashaka ya sumu ndio ilikuwa inakuua. Karibu saidia sana.
Amen.
Nyoka anaweza kuwa ni shaka zikufia yake. Si vile? Mevike wewe mashaka yako nikiona tu nyoka, haiko problema ni inaishi wala yeye. Na ukiona tu hapo hivi, hata nishakufa. Watu hata kama kwa tazi kiendea pale nini ni kuwa? Nyoka mashaka yako na boga yako ndio kuua. Bwana saidie sana.
Amen.
Simba naye, ule simba shetani naye kama nazo wanasema simba huyu. Yeye anajua kama sina meno kuluma huyu mtu. Sina uwezo wa kumkopia kitu. Na wewe tu unajua kama ni simba na asili ya simba ni kupasua na kuua, unaogopa. Na unashtuka nyuma lale ni msumari. Na ndio ya kujia pale. Simba ni kuua. Mashaka yako na woga. Kama Yesu alisema kama mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Akisita sita roho yangu haina furaha. Sasa Yesu alijua kuwa mwenye haki wangu lazima uishi kwa imani. Ndio tunajua kwamba shetani hana mamlaka kushie watakatifu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msomaji wangu, tutoshe confusion iko kwenye vichwa vya watu.
Eh. Ndio.
Au tutamulia kwanza kwa utatu wa shetani.
Aha.
Trinite ya shetani.
Kisha kwanza Halo.
Halo. Kamata kwanza confusion ya watu. Kitabu cha Mathayo 28:19.
Ndio. Kitabu cha Mathayo 28:19 kinasema hivi:
Kila tafuta reference ile kitabu ya mweupe pale. Twende.
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Twende. Baba, Mwana, si basi.
Ndio.
Uende tu ulize mporoni, mporoni niambie sio sema utatu utakatifu, ujirefereke kwa andiko. Anakwambia Mathayo 19, 19. Mathayo 19. Ulize baba, hii andiko lisikiaka wewe hai. Asikuwa baba.
Kuko Mwana na kuko Roho. Yo, ambie pole. Kamata Biblia Scofield pale, nisome reference yake pale pale.
Kitabu cha Mathayo
Naam, 28:19 pale pale reference.
28:19 inasema hivi.
Hey. Aha.
Samahani mwalimu, reference
Twende haraka. Ninasema kitabu cha Scofield ile mweupe pale, reference yake pale.
28 28:19 inasema hivi kwa usikilivu mwema.
19. Twende. Naam. Neno hili
19 reference ni samani mwalimu.
twende. Twende.
18 reference inasema hivi: neno hili ni jina,
Mimi naweza kufungia. Neno hili, sikia sasa confusion itoke. Neno hili Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Anasema nini?
ni jina, si majina,
Twende. Si majina mengi.
si majina moja, si mengi,
Ehe. Ni jina moja, haiko haiko.
mengi, mengi,
Usikia pale neno jina la Baba, Mwana, Roho haiko majina, ni jina. Ndio maana wanasema uwabatize kwa jina la Baba, hapana kwa majina ya baba na mama, kwa jina la.
jina moja.
Wanasema kwa wingi, kwa wingi, kwa jina la, haiko kwa majina ya.
Hapana, hapana.
Sawa?
Ndio inaendelea kusema moja si mengi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni jina la Mungu mmoja wa kweli.
Twende. Hey, ni jina moja, si mengi. Baba, Mwana, ni nini? Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Sasa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni jina la Mungu mmoja wa nini?
Roho kweli wa kweli.
Wa kweli. Maana kama ni Mungu anapaswa kuwa na komple yake yote.
Amen.
Le corps humain combien de grandes parties? Trois grandes parties. Le corps, le tronc et les membres. Mko watatu. Mko watatu.
Hapana, mmoja,
La tête, le tronc et les membres. Mko watatu pale.
hapana,
Mais sur le constitution vipande vingapi?
mitatu, mmoja.
Vitatu. Mtu angalia kwenye confusion ilikuwa kwa watu.
Moja.
Si nisome wala niache. Sawa. Kamata hiyo sasa yetu twende pale.
Kitabu cha Yohana,
Naam, Enja Yohana wa kwanza.
Yohana ya kwanza
5:6.
Inasema hivi kwa usikilivu mwema.
Ubarikiwe.
Yohane wa kwanza 6.
Naam.
Nashuhudia kusema hivi, naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Twende. Roho ndiye mwenye ashuhudia kweli.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Naam.
Hiki anasema, kwa maana wako watu,
Twende. Kwa maana wako watatu.
kwa maana wako watatu washuhudiao mbingu, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja.
Ehe. Mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Ah. Bwana asaidie sana. Sasa Yohana wa Injili 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na twende haraka.
Yohana wa Injili 1:1 yote anashuhudia kusema hivi, hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Naam. Twende. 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 Sasa tunaulizana hivi. Papa Moize pale. Mimi napenda nisikie sauti yako, hata unaweza kile moyo unajisikia, hata kusema tu. Sema tu sauti moyo unajisikia. Hiyo napenda.
Jambo kwenu.
Jambo
Unasikia pale? Nani mwanasema? Mwanasema nani? Nini natoka mkinywani? Nini?
sauti ndio
Ila sauti yako neno. Sasa isikia Yesu, hapo mwanzo kulikuwako neno, alikuwako naye neno alikuwa.
Neno Mungu.
Sasa pale sasa mniambie, mwenyewe Baba Moize yuko alisema jambo kwenu, tukaisikia tukaitikia, sio? Tunauliza sasa, huko Papa Moize na ile sauti kutoka mwenyewe ni wawili?
Hapana, hapana,
Ah, maana Papa Moize iko na sauti yake pale, sauti yake inaweza toka ndani yake na inarudia wapi?
ndani yake.
Huyu juu ni yeye mwenyewe, basi hawako wawili. Mmetungesikia sauti ya Papa Mushagalusa na Papa Moize aitikie. Tukasema ni watu wangapi? Sasa Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tosha kwa vile kusema kuna kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Si prime. Habako.
Kweli kabisa.
Kamata utatu tusikie utatu ni wa nani?
Saidie sana.
Amen.
Trinité haiko ya Mungu, Trinité ni ya Shetani. Kitabu cha Ufunuo
Tunasoma kitabu cha Ufunuo.
16:12 mpaka 14.
Kitabu cha Ufunuo 16:12 mpaka 14 kinashuhudia kusema hivi: Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya moto ule mkubwa Ufrate.
Twende. Now Preze mbio mbio.
Roho yake inashuhudia kusema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura, roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Twende. Roho ngapi? Sina fimbo hapa. Ile fimbo tunasoma kama kaliko iko wapi?
Haiko hapo mwalimu.
Oh la la. Sawa. Nikaona roho tatu zinazo mashetani. Si vile?
Ndio.
Zinazofanana na nini? Na vyura. Roho ngapi?
Roho tatu, roho tatu.
Roho ngapi? Rudia pale msomaji.
Inasema hivi kitabu cha Ufunuo 16:13.
Wewe kwa tusimame. Mimi naona tunaanza kwa distraction. Tusimame. Mimi nafikia kwa lengo ya somo yangu sasa, mimi naona mnaanza dhaifuka. Msimame.
Nzuri.
Tusimame.
Simama kabisa.
Simama kwenye huko, simama, simama.
Amen.
Simama kwenye huko. Simama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Hii ndio lengo yenyewe lituma mimi nafundisha hii somo hapa. Uelewe kama Trinity haiko ya Mungu, lakini Trinity iko kwa mikono ya nani? Ya Shetani. Ukisema kama Mungu ni utatu, uko mtoto wa nani? Wa Shetani directement. Tusimame msoma, twende.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo 16:13 yake.
Twende.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura,
Ehe. Roho tatu za uchafu zenye zinafanywa nini? Na twende.
vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka.
Zikatoka katika kinywa cha ule nani?
Joka.
Angalia hapo, ziko namba ngapi hapa? 1, 2, 3. Unaona pale? 6 1, 6 2, 6 na 3.
Sita ya tatu.
Hapa ndio tunaweza elewa sasa hizi roho saba hii au hizi roho tatu za uchafu zilizotoka ndani ya kinywa huyu joka ni nini? Shuka.
Aendelea kusema hivi: na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Twende. Ehe. Sikia, banakuwa ngapi tena wengine? Joka, mnyama na nabii wa nini?
Nabii wa uongo.
Bangapi wale?
Watatu.
Uko sikia pale kitu. Sasa Mungu atusaidie. Hii sitaiingilia leo. Mungu atusaidie sasa tusome, tujifunze tena, tujifunze juu ya 666. Uelewe hii sita ya kwanza Ibilisi, sita ya pili mnyama, na sita ya tatu nabii wa nini?
Sita ya tatu nabii wa uongo.
Wa uongo. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Ikala ikala. Twende msomaji wangu.
14 yake inashuhudia kusema hivi: hizi ndizo roho za
Twende. Roho za nini?
mashetani zifanyazo ishara.
Katika
Anasema hivi, zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Ehe. Ngoja kwanza. Hizi ndio roho za mashetani zenye balitelege kutoka kuzimu, zenye zifanye kazi na wafalme wa dunia, wachungaji wachungaji feki, itumike na Wakristo mabongo, Wakristo wa makarto, Wale wote unakutana mtu anakuambia kama mimi nimeamini Yesu, anajua kama kuna weka tena vya kufanya. Nikwambie, mlimwengu wa roho mfumo wa kwake na dawa. Ni wewe unapatia kama matumaini, ndio maana nasema kisi niko na dawa. Niko na dawa. Uniambia mfumo sio kupatia condition kutana kama condition roho iko tele facile, inawezekana uifanye bila kufanya madhara fulani. Jua najua kama vijana kufanyia ni vya feki, jua kupatia vya nguvu, tu kushinde jua kwa mimi kuja nini? Condition. Geuka. Angalia nyuma. Geuka. Angalia. Angalia chini. Geuka. Rudia nyuma. Mbele. Sasa unamwona sasa mfumo. Hii kwa ni maisha. Ndio saidia hapo.
Ya nguvu
Wala Na mfumo juu fike wewe imani yako na mtegemea yeye. Unaona kama basi nikipata msaada maana kutoka mikono ya huyu.
ya
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa nikipona tu maana huyo ndipo.
Aliniponya.
Hapana bandugu. Hapana. Hakuna mwenye kuna uwezo kwa uhai wa mtu kama yuko Yesu pekee yake.
Amen.
Akisema utakufa, hakuna anaweza intervene.
Watakufa.
Dokta iko pale. Mwanasayansi.
Maana pale niliko mkichwa ule vie. Nishaona siku moja mimi nagonjwa mie. Nilipita kila mganga mwenyewe mimi najua. Wote zero. Nikaingia mpaka humu fila. Alikula franga za pata hapo. Mzee dawa. Dawa hii. Nini shida sasa baba? Niko na problema masikini. Nini shida sasa? Ndio ndio inagonjwa. Chubile. Mimi niko doctor, eh? Ni professional kabisa wa mtaaluma wa kazi yangu. Eh? Nenda kuanza $5 tu nione tu $5. Kumuona tu hivi 5. Tena cash, usibebe madeni. Cash. Okay, niambie sasa problem yako ni gani? Asio vile. Niambie basi na madawa ushatumikisha. Mimi nakuja kwako nipatie dawa. Sisi unaweza ushatumikisha na dawa ga? Sasa mzee, singekuwa professional. Singeniambia tu bane. Ah, nishasikia problem yako lakini dawa njoo hii. Usiniulize tena nini nishatumikisha, nini ni nini napenda, nini hapana. Mtu mwenyewe anajiaminia na vyake anasema hivi fanya hivi. Basi. Usitatone pesa kama nikigusa kwa hii kama vitakuwa ungali professional yako kabisa. Okay. Mimi naingia pale. Alinipulizia maji ya pata hivi nimaliza karibu 2 litri. Me wapi? Viko vile vile. Alikuwa viata ni huo. Viata ni elimine. Nikienda kwa doku. Baba jua problem jua. Ndio vile hii. Ndio vile hii. Bandu simusifu na simtape, lakini Mungu anajua. Wewe niandikie tu dawa. Uende kama dawa fulani, dawa fulani. Kisha ukunywe na ufanye vile na hivi. Na kulapia mbele za huyu Mungu. Siku hiyo za mara pili ni moja tu.
Amen.
Nikasikia changement. Masikio yangu yanaweza funguka. Sijui mimi naweza sikia mbona mnaweza pata uponyaji. Ningetoka ningesema kama niko autorisé ni msifu yeye. Ningeenda kwenye kumwambia mzee, uishi milele. Lakini veki utukufuni wa Mungu, nikasema Yesu tukufu kurudilie na umejalie tena na neema zaidi ya kuponya Bwana zaidi sana.
Amen. Amen.
Haikutosha. Turu ya pili tena nikasikia mbona naweza rudi. Akaambia hapana. Vile havyo haviponake bio bio, lakini hivi ndio tutafanya. Kweli nishasikia niko kabisa kabisa, hakuna hata dalili tena kusema sasa oh ninarudi. Ilipita. Sasa uniambie ningetegemea kusema kama vile jini hospitali mkubwa mnene, lele. Ndio kusema manake ndio msaada yetu kwa mikono ya nani? Ya Yesu.
Yesu Kristo.
Tunarudia hapa kwenye tuko. Tunarudia hapa. Tukasikia roho tatu zilizotoka katika joka, mnyama na nabii wa nini?
Uongo.
6 6 6. Ziko ngapi?
Ziko tatu.
Mungu atusaidie. Tukue chana chana ile masita zote, uelewe ile sita inafanya kazi wakati gani na wapi. Ile sita kufuata inafanya kazi wakati gani na wapi, na sita kufuata inafanya kazi kiwango gani. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunaenda karibu kwa pale. Msemaji ruka pale, maliza pale.
Inamaliza kusema hivi, wakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu na neno la Yesu.
Twende. Unasikia? Maana play hapa ni ya kukusanya watu wengine kwa vita juu waweze kuhukumu watu ya Mungu au juu wajiandae kwa ajili ya kupigana na Mungu siku ya kiyama. Je, wataweza? Wataweza? Tuachie Mungu yake. Kitabu cha Ufunuo 14:9 mpaka 10. Twende haraka.
Kitabu cha Ufunuo 14:9 mpaka 10 yake nashuhudia kusema hivi kwa sikilivu mwema.
14:9. Nipe neno.
Inasema hivi, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awa yeyote
Twende. Malaika watatu akafuata akisema, mtakatifu, mtu awaye yote,
akimsujudu huyo mnyama,
mtu awaye yote. Wanasema mnyama,
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaja cha uso wake.
twende ndio pili. Vingapi vile?
Vitatu, vitatu.
Vingapi? Haiko mtrinite shetani.
Ndio, ni kweli kabisa.
Hayo msikia mtrinite. Ya kwanza alisema kwanza alituma mapepo tatu wenye kufanana vyura. Kila kio kudunia wakiwa wachanganye watu na kuwadanganya. Si vile? Na eske play Yesu ilikuwa vile nayo. Unasikia?
Twende pale msomaji, maliza.
Au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji
Twende. Atakunywa. Maana mwenyewe taamini Trinity ya shetani na wewe unapata hukumu sawa sawa na shetani.
na shetani.
Shetani. Ukiabudu mnyama, ukisujudu sanamu yake na kupokea chapa yake, mama, baba, kaka na dada, jipange. Jipange na hukumu ya Mungu yenyewe inakuja mbele yako. Leo hii watu wengi wanaabudu, wanapokea chapa bila kujua. Leo hii watu wengi wanafanya masinye zenyewe hawajue. Mtu anakuambia kama jua ndio Mungu inabidi ufanye kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Ninakuuliza wewe Mkatoliki mwenyewe uko hapa. Kuna siku padri ashakafanya kwa jina la Baba katika mwili yake hivi? Anafanyaje? Kwa jina la hivi, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa wewe mpumbavu na ujinga wako unabandika kichwa yako unasema mimi sina akili. Akili yangu mimi naitoa uchawi. Roho yangu nayo mimi naibandika mule. Kushoto na kuume nimekatana, sitaonaka Mungu milele.
Amen. Pole sana.
Sasa padri kutakia nyakazani abe agumaninyo. Mnasemaje? Abe agumana murima gwawe. Sasa jua ni waona pesa umuruna kwa nyakazani. Juu yani unamwambia yeye sikia nyakazane abe haguma ninyi.
Yenjo priority.
Make Masia au Bwana awe pamoja na unasema mimi sistahili kuwa na amani ya Bwana Yesu, lakini iwe pamoja na roho yako mwenyewe.
Nanyi.
Sasa kuliko seme nyakazane awe unasema amina. Amina maana yake unaiti unakubali. Lakini ukimwambia hapana, mimi sina haja ile amani, lakini iwe pamoja na roho yako mwenyewe. Hata wewe una bezoea amani ya Yesu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ya kwanza huyo sema akili yako na itoe ulozi yake kushoto na kuume, haupendi Mungu. Na sasa nakutakia basi sema na amani siite. Sasa wewe unapenda nini?
Sipendi.
Huku na moto wa milele.
Hukumu tu.
Jipange. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amen.
Toka mkonfuzio ya dunia kusema kama Mungu ni utatu utakatifu. Na nakwambia vipi? Wewe mwenyewe unaomba vile bila kukamata kama wewe hauko Mkristo.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mungu hawezi kuwa watatu, Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mtu na Mungu ni Yesu Kristo peke yake, yani kazi ya msalaba wa Yesu Kristo.
Amen. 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 Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen. Amen.
Kamata ndiko mfuata Ufunuo 15:2.
15:2 yake kitabu cha Ufunuo anasema hivi: tena nikiona kitu
Twende. Tena mimi Yohana nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo.
kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda
Ya kioo iliyo, twende. Wale watu wenyewe walishinda,
watokao kwa yule mnyama na sanamu yake
wenyewe walitoka kwa yule mnyama, walitoka kwa mnyama, kwa sanamu yake, twende.
na kwa hesabu ya jina lake.
Na kwa hesabu ya jina lake ndio ngapi?
Sita.
666. Mungu atusaidie. Tuko na maneno mengi tunapenda tufundishane, na ni msaada wako. Kule mbele kwa tulikuwa tunaelekea kule, tuko hatari. Kule mbele kwa tunaenda kujua kuko shida kule. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tujalie neema ya kufahamu ukweli wa neno la Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Shuka msemaji, twende.
Naendelea kusema hivi, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo,
Naam. Walikuwa wamesimama kando ya bahari ya kioo, walikuwa na vitu vya Mungu,
wenye vinubi vya Mungu, nao waimbao wimbo wa Musa.
waimba meza mate.
Amen.
Tusikie condamnation ya Trinite, yani ya ule utatu wenye shetani alishaapproprier. Je, hii utatu wako itadumu milele wala shetani wala takuwae? Ufunuo 20:10 yake, twende haraka.
Tunasema katika kitabu cha Ufunuo 20:10 yake na shuhudia kusema hivi.
Naam. Barikiwe.
Inasema hivi kwa sikilivu mwema, na yule
Naam. Na yule Ibilisi ndio shefu wao yeye peke. Ndio sita ya kwanza.
ibilisi
Ibilisi ndio sita ya kwanza mwenye kudanganya mataifa yote.
mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto Kiberiti.
Ule ndio wa kwanza mwenyewe watatupa mziwa la moto. Juu ya nini? Alichanganya watu sana, alidanganya watu sana, alifanya mpaka watu wakaamini yake kuliko waamini ya Mungu sana. Njoo wa kwanza watakamata, wanamsukuma, twende kule, twende.
Alimo yule mnyama,
Sasa ule mnyama aisha kuwa ndani. Mungu atusaidie. Mnyama ndio sita ya pili. Huyu mnyama huyu iko natumika muruayome, yaani muufalme. Hii sita hii ya pili iko natumika muufalme. Mungu atusaidie, siku tunajifunza juu yayo tuelewane mzuri, wakati gani iko natumika muufalme na iko natumika mkiwango gani, si vile? Juu ya wakati mtanisamehe kutoingilia kinaganaga hapa. Twende.
Alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Nabii wa uongo, hiyo sita ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Hii sita ya tatu hiyo iko natumika mu makanisa, yaani mu madhehebu. Wenye wanatumika ni sita ya tatu ni watumishi wa pasteri. Wanafanya, Mungu alisema wandugu, cha kumi mimi sijui, lakini watu wanajua. Bana, pasteri anasema ndaishi haya. Ndaishi mwezi utanihurumia hata kama wao huamini, mimi naiamini. Ndavala bukare haya. Ndavala koti ya bei haya. Kwa wengine mapasteri wanaishi, Hayo wanaishi juu Mungu juu wanatumika makazi zao.
Natembelea gari yao. Hapana,
Wanaishi juu wanategemewa na wa.
mwanadamu.
Ili kwa wanasema tufunge makanisa, bamingi mataifa ni mapasteri. Bamingi. Kila mtu kama yeye ni sababu yake kufanya kazi za mikono, akajifungia kwa kanisa sema ya, njoo shamba yangu, njoo botike yangu, njoo kila kitu yangu, njoo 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 na mpaka chakula mwako.
Kila kitu
Ndio wanakurudisha ni wanani? Ni Wakristo.
wenyewe.
Sasa umesema kama siku ya corona bandu na mihali ilikuwa ya mingi. Haikutana mwingine kwa Mkristo ndio. Maana ndio tukusanyike. Ndio hawezi kutoka kwenye kwa nisalimie.
Siku ya kuwaka
Hawezi kitu nisalimie kwa kwangu jua. Hatutakusanyika. Angalia kwanza kitu tunafanyia kwa mimi hata inite. Pastor. Mike yote ya corona.
na hii tena hizi mondiale.
Bwana, niliangalia tu yenyewe iko tu. Sasa wakisema tunafunga hatusikusanyike tena. Na mingi wenyewe wataiba. Mungu anihurumie. Mungu amsaidie sana.
Amen.
Sita ya tatu nabii wa nini?
Uongo
Alikuja kwa mfano wa mwana kondoo, lakini akasema kama joka.
joka
Ukiangalia padiri hautaita Wakristo wawili wala watatu. Utajua tu kama padiri ya shefu na kanzo mweupe. Unasema maraba huyu kabisa. Sana sema sana kwa sauti na kabisa. Nasema
ya nguvu.
Bandu. Nabii wa nani?
Waongo, waongo,
Nabii wa nini? Tusikie za hukumu yake tuende.
nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Watateswa.
Ni neno la Kristo Yesu.
Ubarikiwe msomaji.
Amen.
Hawa jamaa hawa watatu bajipange. Bajipange. Yesu anakuja na hukumu yake. Mungu atusaidie tujifunze siku tujifunze mapigo saba. Unasikia pigo ya tano, Shetani wakakamata ile sasa watatumwagia kwa kiti cha Roma, kwa makao makubwa ya Roma. Kama wauju wake Vatican ndio kama makao makubwa ya Roma.
Ya Roho ndiyo
Si vile? Vatican ni mot latin yenye iko inamaanisha vitu viwili. Vatican. Vat qui signifie trône, yani kiti. Si vile? Na can qui signifie serpent, yani jo. Maana Vatican maana yake kiti cha nini?
joka
Kiti cha nini?
joka.
Nipatie Ufunuo sura 13 mstari wa kwanza usikie unasema nini pale?
Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 13:1 yake nashuhudia kusema hivi kwa usikilivu mwema.
13:1. Tusidanganyane. Twende.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Nikaona kwanza mnyama anatoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Shuka. Shuka.
Mbili yake nasema hivi, na yule
Yule mnyama niliyemuona
mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake
alikuwa twende kama ya Yule joka afanya nini? Yule joka afanya nini?
Akampa kiti chake.
Kwa sasa nikuuliza za wewe mwenyewe unataka Mkatoliki unaamini kama Katoliki itakufikisha mbinguni. Mwenyewe upatie pouvoir nani? Yule joka akajua mimi nishagundulika. Ni fair. Ifo ni cede pouvoir niachie kwanza kwa mikono ya mtu mwingine aniletee ripoti.
Ripoti
Joka akasimama kiti chake ndio shetani akaambia Papote, take a seat. Papote akasema mimi ndio napatia pouvoir. Mimi ndio napatia nini? Chunga ni kuonyesha nenda kufanyizia kazi na kweli iko mkazi.
yangu
Wewe niambie tu kwa wapi kwenye pape iko mwenye hana etandia mwenene masomo ya mzuri ya bien na nyumba ya mzuri ya kusanyikia. Maki anaeneza vyote vya mzuri.
realite yote.
Shetani aliambia Yesu, mie niko naweza kupatia kila mtu mwenyewe mimi nape. Hakusema vile.
Ndio.
Sasa kama alimwambia vile, alikuwa na pouvoir ya kupatia papote nguvu zake na kumwambia Bwana, kamata hivi vyote vyote utahitaji vyote mimi nakupa. Akampa kiti chake cha enzi na akampa na nini nyingine?
Inaendelea kusema hivi,
13 yake nadhani au mbili pale.
yule joka akampa nguvu zake
Ya kwanza alimpa nini? Ya pili
na kiti chake cha enzi
akampa kiti chake cha enzi. Ya tatu
na uwezo mwingi sana.
sasa wewe mwenyewe unasema kama mimi mbinguni naenda. Nako kule. Na uko kule. Wapi uko tunajitia kwa alama kufanya nini? Mimi sitaenda kama mbingu inakuwa kama mimi siku mwayo. Je, hawezi amini bila ya uwana mkubwa mwenyewe iko hapa kusita sita sita. Mungu akusaidie kupatie neema.
Amen.
Sita sita. Vicarius Filii Dei. Ile jina ukienda igoogle hata kwa mtandao, angalau chapeau ya nani ya Papa. Papa wa Roma wanaandika hapa Vicarius Filii Dei. Molate. Vicarius Filii Dei maana yake représentant des fils de Dieu sur la terre. Chef.
Amen.
Mwakilishi wa Mungu hapa chini ya jua. Maki anajua kama apres yeye, apres Mungu ni yeye. Kweli? Sasa jiulize, Vicarius Filii Dei inamaanisha nini? Mkiu utakoma. Wala kiane tu nitalinda nitalinda. Na mnakuwa na nyimbo nyingine mnaimba. Nitalinda imani yangu.
Nitalinda kweli imani
Japo dini nyingi zaongezeka, nitabaki.
hata dini nyingi zaongezeka, nitabaki Katoliki.
Na utatulika tu sasa kitu.
Amina, ni kweli.
Wajipange tu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie.
Amen.
Anakile kwenda kwangu. Amen.
Amen.